Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo, nikukaribishe sana mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha Hekima na Ujuzi. Hekima na Ujuzi ni kipindi ambacho kinakuletea mambo mbalimbali yakiwepo mambo ya kiroho na mambo mengine yote ambayo yanajumlisha maisha ya watu, jinsi ambavyo watu wanatakiwa kuishi au maisha ambayo watu walishawahi kuishi na madhara ya kutenda tofauti na vile ambavyo elimu ya Mungu au elimu ya kawaida inaelekeza. Nitazungumza kidogo kuhusu kitabu cha, nitachukua neno moja katika kitabu cha Methali mlango wa kwanza mstari wa 7. Biblia inasema katika kitabu hiki kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Biblia inajaribu kuandika. Huyu mwandishi wa kitabu cha Methali anajaribu kuandika. Anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maana yake kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Unajua kuna shida ambayo ipo ndani ya jamii kwamba wanafikiri wao kwa sababu fulani ni watu ambao wamesoma, wanaweza kuona kwamba mambo ya Mungu ni mambo ya watu ambao labda hawakupata elimu au watu ambao walikosa fursa fulani. Lakini nataka nishare na wewe jambo moja ambalo pengine unalijua, lakini au kama ulijui, nataka ulijue siku ya leo. Degree zote duniani unazosikia, degree zote zimetokana na kitabu kitakatifu Biblia. Yaani degree zote ambazo ni positive, degree zote ambazo ni positive zimetokana na kitabu cha Biblia. Hakuna elimu yoyote ambayo watu wanaisoma duniani kwa ajili ya maendeleo ya kijamii isiwepo ndani ya kitabu cha Biblia. Tunapozungumzia habari ya civil engineering, tunazungumzia habari ya ujenzi wa majengo. Yesu alizungumza. Ukisoma kitabu cha Luka 6:48, Yesu anazungumza. Anasema nini? Luka 6:48 anasema mfano wake ni mtu yule, ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa sababu imejengwa vizuri. In civil engineering, Yesu anatoa maelekezo ya civil engineering. Kuna watu leo, na hapa ni miaka 2000 iliyopita, Yesu mwenyewe anazungumzia habari ya jengo. Lakini ukiangalia mchoraji wa kwanza, architect wa kwanza, Mungu mwenyewe anatoa mchoro wa ujenzi wa safina ya Nuhu, na safina anapewa vipimo halisi vya kujenga. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna hiyo degree ya civil engineering, lakini kuna degree ya uchoraji. Nuhu anapewa maelekezo ya ramani itakavyokuwa. Sasa ukienda habari ya elimu ya maji, waterology, kitabu cha Hesabu sura ya 20 na mstari wa 8 unasema nini? Toa fimbo ukawakusanye makutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo uwanyoshe maji makutano na wanyama. Mungu anatoa maelekezo wapi maji yapatikane, wapi maji yapatikane. Kwa hiyo watu wanaohusiana na kuchimba maji wana maelekezo. Kumbe maji tunapata kwenye miamba. Degree ya mambo ya madini, mambo yanayohusiana na miamba, mambo ya kilimo. Luka 8 mstari wa 6 anasema nini? Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Watu wa kilimo wana maelekezo kwamba mbegu zipandwe kwenye ardhi gani. Ukisoma hii mistari ya juu, haya anasema sasa 8:4 anasema mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakamjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda Kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Elimu ya kilimo, degree ya kilimo, wanaofanya mambo ya agriculture, yaani Biblia inaelekeza wapi pa kupanda mbegu. Haya, anasema nyingine ikaanguka penye mwamba, zilipoanguka zikamea zikakauka kwa kukosa rutuba. Maana yake sehemu yenye miamba miamba haifai, yani Biblia inasema haifai kwa sababu ya kilimo, ni kwa sababu ya kujenga majengo. Watu wa civil engineering ndio wanatakiwa wajenge. Tatizo ni kwamba sisi tunajenga sehemu yenye rutuba na sehemu yenye mawe ambayo iko addressed kwa sababu ya kujenga inaachwa. Kuna nchi kwa mfano kama China wana maelekezo sehemu ya kujenga majengo. Sio kila mahali tu unaweza kufanya majengo. Kuna mahali zile sehemu zenye miamba ndio zimekuwa addressed kwa sababu ya kupimwa viwanja na kujenga majengo. Sasa hii mstari wa 5 anasema mstari wa 5 anasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akipanda nyingine zilianguka karibu na njia zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Maana yake zimeanguka kwenye ardhi ambayo hajalimwa, ardhi ambayo ni ngumu. Huwezi kupanda mbegu sehemu ambayo ni ngumu. Sasa mstari wa 6 anasema nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanguka zikamea zikakauka kwa kukosa rutuba. Maana yake Yesu anatoa maelekezo. Hii ni kozi ya ambayo anatoa hapo. Mstari wa 7 anasema nyingine zikaanguka kati ya miiba na miiba ikamea pamoja nazo zikaisonga zile mbegu. Maana yake huwezi kupanda mbegu katikati ya miiba miiba, yaani kwenye majani majani ambayo yameota. Wanane anasema nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikamea zikazaa 1 kwa 100. 1 kwa 100. Alipokuwa akinena haya alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikilia na asikie, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Maana yake hapa alikuwa anafundisha mambo kwa mfano, lakini pia alikuwa anatoa degree mbalimbali, degree zote unazoziona. Sheria. Wakati Mungu alipomwagiza Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli, ilifika mahali Musa akaenda mlimani kwa sababu ya kupokea zile amri 10 zile. Zile amri alizozipokea Musa kule ndio zimetengeneza mfumo wote wa sheria. Na ukiona watu wanatengeneza sheria yoyote nje ya ule mfumo, zile amri 10, ujue kuna tatizo. Anasema usiibe. Ile ni kosa la jinai kuiba. Usimtamani mke wa jirani yako, imeandikwa. Usizini, imeandikwa. Mambo ya ibada imeandikwa. Usiwe na miungu mingine, imeandikwa. Sasa ustaarabu wa wasomi wengi haupo. Kwa kuwa umesoma mambo ya daktari, unafikiri wewe ni mtu wa maana sana kwa sababu labda Mungu akuzungumza hicho kitu, sio? Walawi, naomba nisome kitabu kimoja, Walawi 7:23. Anasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, nenda na wana wa Israeli uwaambie, msile mafuta yoyote ya ng'ombe wala ya kondoo wala ya mbuzi, mafuta msile. Degree, mambo ya afya. Mungu ametoa kila kitu kwenye Biblia. Kila kitu ambacho unafikiri kwamba kipo, kiko ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuwa daktari mzuri lazima ujue Biblia. Ukitaka kuwa injinia mzuri lazima ujue Biblia. Ukitaka kuwa mwanasheria mzuri lazima ujue Biblia. Ukitaka kuwa hakimu mzuri unayehukumu kwa haki lazima ujue Biblia. Degree zote ambazo watu wanazisoma shuleni zimeandikwa kwenye Biblia. Sasa kuna watu wanajivuna, wanafikiri ni wasomi, kwa hiyo ni kama kitabu cha Biblia wanakiweka sana pembeni. La, yoyote ambaye amesoma kozi yoyote na akajumlisha na neno la Mungu, yani neno la Mungu ndio likawa top layer, maana yake performance yake mahali popote atafanya vizuri kuliko mtu ambaye amesoma yuko hewani hewani. Mambo ya upelelezi, mambo ya upelelezi.
Yameandikwa kwenye Biblia. Musa anawaambia, anatoa watu kwenda kuipeleleza nchi, na akatumia, walivyoenda kule wakatumia mwanamke mmoja kahaba. Anatoa elimu ya upelelezi. Hata wapelelezi wanatumia hizo njia pia, elimu ya upelelezi. Wanasema elimu ya ushushushu. Sisi kule kwetu tunasema nainai. Kwa zote ziko ndani ya Biblia, ziko ndani ya Biblia. Kwa hiyo ustaarabu mzuri ni yule mtu ambaye amesoma degree yake, lakini pia cover layer yake ni neno la Mungu. Utafanikiwa sana. Biblia inasema mshike sana elimu, simwache aende zake, maana ndani yake kuna uzima. Sasa elimu gani? Lazima elimu ile ambayo unaipata ili uweze kunufaisha jamii, lazima iendane na neno la Mungu. Ikienda beyond hapo, hamna kitu chochote. Ndio itakuwa kuchora chora mapanzi tu na kurudi na kusema ni msomi, lakini hiyo elimu haiwezi kukusaidia. Na ndio maana tuna watu wengi wana madegree lakini wako mitaani kwa sababu hawaja connect degree yake na neno la Mungu. Nikushukuru sana. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Hakuna mtu yeyote ambaye ni mwanasayansi au mtu wa mambo yote ambayo unaweza kufikiri ya mazingira, habari ya mazingira. Mungu anazungumza vizuri kuhusu habari ya mazingira, environment, sheria za mazingira zimeandikwa. Chochote ambacho unafikiri kwamba ungeweza kukisoma kama degree kimeandikwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kumheshimu Mungu wewe ambao unasema una degree. Hamna chochote ambacho unaweza kujua kama wewe hiyo degree yako hujaiconnect na neno la Mungu. Rudi humu, niambie degree yoyote uliyosoma duniani, alafu mimi nitakwambia iko connected wapi. Na kama hujaiconnect degree yako na neno la Mungu, wewe una kasoro. Jina langu ni Senior Elisaria Pallangyo. Asante.
Meroe Limited, wataalamu wa kutengeneza furniture na milango, tunakuletea Wood and Grill Security Door. Ni mlango uliotengenezwa kwa mbao imara kama mkongo na mninga na kuwekwa grill kwa ndani. Ni mlango imara na unadumu kwa muda mrefu. Ukiununua hauna haja ya kuweka geti la grill mbele ya nyumba yako. Mlango unauzwa complete na frame, handle, triple lock na bawaba. Tupo Josam House, Coca-Cola Road, Dar es Salaam. Wasiliana nasi 0746 520 520.
Chaneli namba 24. Toa hiyo, weka hiyo. Habari za uhakika, burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Chaneli namba 24, habari za uhakika, burudani.